Kiasi gani mpaka hivi sasa?
Tumeshamkata milioni 88.
Milioni 88.
88.
Nikwambie ndugu yangu, wewe uwezo wa kazi wako ni mdogo. Umeelewa? Kampuni yako inaitwaje?
Score.
Skol. Uwezo wako wa kazi nini? Ni mdogo. Mmeshajenga wapi na wapi?
Sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi.
Ni sehemu nyingi, lakini inawezekana kampuni kuna jina la kampuni alafu watu wanachukua kazi kwa jina la nini? La kampuni.
Hapana, hapana. Tumefanya mheshimiwa, nyingi sana. Hata wewe ni shahidi, hata Kisarawe tumefanya.
Ndio hata Kisarawe, hata ukifanya Kisarawe wapi? Lakini hapa uwezo wenu mmeprove uwezo ni mdogo.
Ni source ya material mheshimiwa. Kweli nakuhakikishia ni source ya material.
Nikwambia sio sasa material, hapa uwezo wenu nini? Ni mdogo. Hii kazi mimi naamini mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa inawezekana hapo walipita mara kadhaa.
Ndio.
Spidi yenu hairidhishi. Si umeelewa?
Ni kweli mheshimiwa, lakini shida kubwa kama nilivyokueleza mheshimiwa ni source ya material ni shida. Hili jiwe hili sidhani kama kuna watu wengi wametumia hii material ambayo inatoka Lugoba. Kwa sababu sisi tunataka tufanye kazi ambayo ni kazi nzuri. Hatutaki kufanya kazi za kulipua.
Mbona sehemu zingine tumekuta kazi nzuri zaidi ya hii? Unataka nikakuonyeshe kazi nzuri? Unataka nende nikakuonyeshe kazi nzuri ya mkandarasi mwenzako aliojenga ndani ya muda na muda mfupi na kazi ikaisha? Unataka nende nikakuonyeshe kazi ambayo ni nzuri? Ushatembelea barabara za wenzako ufanye comparison ya kwako.
Mimi nadhani angekubali.
Anakubali.
Hapa zimekutana barabara nne. Barabara ya Babati Dodoma imejengwa kwa lami. Hapa ukianzia pale hapa mjini katikati. Singida Dodoma imejengwa Dodoma. Kuna kutoka hapa kwenda Iringa imejengwa. Wamepata wapi hizo hayo material? Kwani usikubali kwamba una changamoto zako zingine ambazo uwezo ukazisema hapa na sisi tunajua?
Huyu bwana naomba niseme, ndio maana wewe ukinificha jambo mimi ninakudisqualify.
Sema.
Sawa? Hapa huna sababu ya kuniongopea katika sehemu ambayo mimi sina shaka na mainjinia wangu, sina mashaka wala sina shaka na viongozi wangu na sina shaka na wasimamizi wangu wa miradi Dodoma, sina shaka hiyo, kwa sababu miradi yote ya Dodoma yote inaenda nini vizuri. Hapa changamoto yake, maana siwezi kusema injinia wangu wa mkoa na matatizo au wa wilaya na matatizo au mkuu wa mkoa, hakuna. Hapa ni changamoto ya mtu mwenyewe, mkandarasi mwenyewe. Dodoma tumejenga barabara nyingi sana na tunaendelea kujenga barabara nyingi, lakini wewe uwezo wako unaonekana ni questionable. Inawezekana ndani ya institution yako kuna shida, lakini hutaki kudisclose ukweli. Engineer, mna miradi mingine mmempa hapa Dodoma sasa hivi bwana?
Hapana.
Hey, mimi naelekeza hakuna kumpa miradi yote inayoendelea hivi sasa kwa hali inayoendelea hivi sasa. Naomba nikwambie, mimi am very serious. Huwa sipendi mambo ya kulemba lemba. Hakuna kumpa kandarasi aina yoyote. Kwa spidi kama hii hatuwezi kufanya kazi kama hii. Najua tuna barabara tunaenda kutengeneza katika mji wa serikali kule. Sitaki kusikia mkandarasi kama huyo anapewa barabara kama zile. Huwezi kucompromise katika kazi ambayo serikali imetoa fedha, tunataka kazi ikamilike, alafu mtu anazungumza maneno mengi. Hata kama umejenga sehemu nyingine, hapo inaonekana uwezo wako umekuwa hafifu. Hii barabara ingekuwa mkandarasi mwingine angekuwa ashamaliza, tushasahau watu hapa. Na ndio maana nimesema kwa spidi kama hii hata ubora wa kazi inawezekana hapo baadaye unakuwa na matatizo. Inawezekana ndani ya taasisi yako hata kama ulifanya vizuri, lakini taasisi yako inawezekana sasa hivi una shida. Kwa hiyo niseme kwamba mimi sijalizika na hii kazi kwanza. Sawa? Na sijalizika na spidi ya hii kazi sababu deadline ya hii kazi ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 8. Umepewa extension ya mwezi mmoja mpaka mwezi wa ngapi? Wa 10. Leo ninapozungumza mwezi Desemba, kazi haijaisha. Na hapa mainjinia mngeniambia kwamba bado hamjaanza kumkata hiyo pesa nisingewaelewa. Kwa hiyo bwana anatakiwa aendelee kukatwa hiyo pesa kwa muda wote mpaka hii kazi anafaje? Anakamilisha. Lakini hata hivyo hatuwezi kuvumilia hii kazi iendelee kubaki. Hii barabara ni barabara muhimu sana. By tarehe 30 mwezi huu wa 12, ninapozungumza tarehe ngapi? Tarehe 4. Tumebakisha siku ngapi? 26. By tarehe 30 tunaona nini? Haitakiwi tuingie Januari tarehe 1 tukute barabara haijakamilika. Umeelewa mkandarasi? Hizo barabara zako zote sijui kwamba sijui kokoto inatoka mbali na nini, wenzako wote wanatengeneza barabara, kokoto inatoa wapi? Maybe singine huna social capital vizuri na wenzako kama ni hivyo. Haiwezekani kandarasi zote zinaendelea afu barabara yako inakwama. Kwa nini? Eneo hili watu wamepata tabu muda mrefu sana. Hawa wakazi hawa ndio wanafahamu hapa, wameteseka muda mrefu sana. Madimbwi yalikuwa hapa, ndio maana serikali tumesema lazima tuunganishe barabara. Sasa wakati tunafanya hivyo hatutaki mtu atukwamishe. Kwa hiyo by tarehe 30 nakupa siku ngapi? 20, akiwa wakati anaendelea kufanyaje? Kukatwa. Hii barabara wewe umemaliza. Na ndugu yangu naomba nikwambie kama tarehe 30 haijaisha hii, nitapiga marufuku, nitawaambia wataalamu wangu ni marufuku kampuni ya Skol kupata kazi kokote. Sio hapa Dodoma, kupata kazi kokote katika miradi ya TAMISEMI. Upate miradi katika miradi mingine, sio miradi ya TAMISEMI. Umeelewa?
Kwa hiyo hiyo ni kipimo chako. Aidha ufanya kazi usiku na mchana, akiba 30 kazi nini iwe imeisha. Hatuwezi kuvumilia hii kazi muda wote, kila siku tunaona magreda tu yamekaa hapa. Na hata ukiangalia hapa hakuna hata seriousness. Si jambo lenye ni hapa nilikuwa nalo. Yaani inaonekana kwamba mwenyewe mmechoka kabisa. Wenzako wengine wako wapi? Ndio usimamie kazi. Wewe na nani? Na mzee hapa ndio anasimamia kazi. Wewe ni engineer?
Ndio mkurugenzi.
Eh?
Ndio mkurugenzi.
Ndio mkurugenzi. Sasa wewe ndio mkurugenzi afu unakuja hapa vipi? Mbona sikuelewi? Eh? Wewe ni engineer? Eh? Mimi naomba niwaambie hii kazi tarehe 30 isipoisha hapa hamtopata kazi yoyote ya TAMISEMI. Eh bwana, wewe simama bwana. Za nini? Za ubabaishaji. Hapa tunazungumza pesa za Watanzania ambao wanataka waweze kuhudumiwa. Mmenielewa?
Mheshimiwa Waziri, kwanza kwa kweli mimi niseme hata kwa niaba pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukweli kwenye hii umekuja mara nyingi, na sisi kila ulipokuwa ukija ulikuwa ukitoa deadline na maelekezo, hajaendana na muda.
Eh.
Mara ya kwanza unakumbuka ulivyokuja kwenye mwezi wa 5 ulitupa maagizo kwamba kweli kwenye tarehe hizo ambazo alipewa wamemaliza. Lakini sababu kwa kipindi kile kama unakumbuka alisema kulikuwa kuna changamoto ya ile inayobeba zile molam kule, kwamba kile kijiko kimeharibika, kwa hiyo anapaswa kutafuta kingine. Amekuja tena kumekuwa na sababu na visingizio vingi sana. Sasa hadi kuna masuala ya kodi ambayo kimsingi pengine hayajasemwa, lakini kwenye eneo jingine ni kwamba kwa utaratibu tu wa barabara inavyotengenezwa, hata ukienda pale ambapo kwenye daraja last time ulikuja kwenye mara yako ya tatu kwenye ukaguzi, bado napo ukiangalia kama maji mvua ikinyesha ya kutosha pale itapitia tu ile lami kwa sababu haijanyanyuliwa vya kutosha. Kwa tuna changamoto, lakini mimi ninachokiona Mheshimiwa Waziri pia mbali na kumkata hizo fedha, kama lengo ni kufikia mwisho wa tarehe hizo 30, sasa hivi tukae turudi tuweze kuangalia uwezo wake, kwa sababu makato ndo anazidi kuwa dhaifu hata kwenye utekelezaji wa mradi. Kwa tuweze kuangalia ni fedha kiasi gani amelipwa, ni fedha gani imebaki, makato yatakuwa shilingi ngapi, kwa sababu kadri anavyozidi kukatwa ndio hawezi kabisa hata kuitekeleza hii kazi. Kwa hiyo tukae kama jambo la dharura kuliangalia.
Wewe ndio msimamizi wake. Eh? Engineer yuko wapi? Kwa nini engineer mimi waziri nakuja hapa engineer hayupo? Maana yake nyinyi mna prove nyinyi kwamba ni wababaishaji. Eh? Mimi nakuja hapa kuangalia mradi wenu afu engineer hayupo. Ina maana nani? Naomba niwaambie kwamba mimi katika watu ambao sitaki kazi ya ubabaishaji, ofisi yangu sitaki kazi ya ubabaishaji. Na ninapozungumza maana yake niko serious. Njoo hapa wewe nani? Wewe achana naye huyo. Utaenda kupeleka salama kwa wenzako, sawa? Hii kazi tarehe 30 nini inakamilika. Inawezekana nyinyi ndani ya taasisi yenu mna matatizo mengi kuliko tunaona hapa. Mkuu wa mkoa, hii kampuni inawezekana ina matatizo mengi sana.
Ndio maana ana changamoto zake.
Na inawezekana ndani wana madeni makubwa sana. Ndio maana wanashindwa kutekeleza nini? Mradi. Haiwezekani watu wa hapa siku zote wanapata shida. Leo hii Magufuli anatengeneza barabara afu watu wanafanya ubabaishaji. Watu wanataka barabara ikamilike ili mradi watu wengine nini? Waendelee na shughuli zao zingine. Haiwezekani kipande cha mita 1 na kilomita 1.8 tunazunguka muda wote tunaangalia barabara hii. Wakati mwingine wote wamemaliza barabara. Kwa hiyo yule mpelekeni kwanza kwa nini? Kwa ajili ya huduma ya kwanza, lakini ikababa nini? Inakamilika. Sawa? Naomba niwaambie, na wakati mwingine sisi kama wakandarasi hamna uwezo na kazi, sio kulazimisha upate kazi. Maana hii problem wakati mwingine ni kwamba mtu capacity yake imeshuka, lakini bado analazimisha kupata kufanya kazi wakati kumbe uwezo wa kazi hiyo hakuna. Naomba niwaambie, miradi yote sasa hivi ya TAMISEMI haihitaji masahara. Naomba niwaambie wakandarasi, kama mlizoea kipindi hicho cha miaka hiyo, sio sasa. By 30 kazi nini iwe imekwisha. Mheshimiwa Rais, kabla tujaenda mwaka mpya, inshallah Mungu wetu tunakuja kuangalia kazi yetu hapa. Sawa? Na I'm serious. Kama hii kazi itipoisha, huyu mkandarasi asipewe kazi nyingine. Ni bora tu wape watu wengine wanaweza kudeliver kutengeneza kazi. Hatutaki kazi za mazoea. Watu walizoea mwanzo kazi, mwanzo kazi, huyu kada, huyu kada, ndio maana tulikuwa tunaharibika. Sasa hivi tunataka nini? Quality ya kazi, watu wapate huduma nini ikamilike. Kwa hiyo peleka salamu kwa watu wako. Nadhani mkurugenzi amesema amecollapse hapa, mwambie kwamba akisha nani, akisha recover mwambie kwamba kazi by ngapi? Tarehe 30. Hakuna comedy hapa. Tumeelewana? Twendeni katika lori park.